Kitabu hiki ambao utakuta kwamba pia majini au mashetani wanadai Korani ni yao. Hiki hapa kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Hichi hapa kwa kamera kimekuwa maarufu sana, hata bila shaka pia hichi mtakificha, maana Waislamu wana tabia dunia nzima, vitabu vyao vikiwa vitaonyesha siri zao wanavificha, wanataka wabaki navyo tu, Wakristo wasisome. Lakini sisi wanatutungia hata vitabu vya uongo, Jehova Matatani ama Pasta Mkorofi, wanadai ni vyetu na viko katika maktaba yetu. Hiki hapa sasa, sikiza nakusomea, ambayo inasema hivi. Nilikuwa nimeshasoma lakini nikusomee tu. Yaani hapa inasema, ili turudie vizuri, ibada ifanywe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu ya kuwa ni dini ya majini. Hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qurani. Sasa ndio swali linakuja, yaani kitabu cha Mungu pia majini washirikishwe hao? Na hawa majini ndio mashetani. Waislamu wao wanapinga sana mambo haya, jini ni mwingine. Hapana bwana, wasomi wenyu wenyewe basi labda vile hamjajaliwa kuwa na Roho Mtakatifu ndio wanagongana. Huyo hapa asili ya majini. Hii nakusomea nigi kila siku Waislamu ili msikie, si cha Wakristo. Dr. Ahmad H. Sakir. Hebu tuangalia katika hii sura 23 ujue jini ndio huyo huyo shetani. Alafu ndio nikwambie hakuna kitabu cha Mungu kinaweza kushirikishwa na jini na shetani, ni vitu viwili tofauti. Huyu ametuandikia hapa maswali na majibu kuhusu majini, maswali na majibu kuhusu majini. Elewa bwana, hiki hapa, uwe na shingo ngumu shauri yako, kichwa ngumu shauri yako, ngojea kiama uende motoni. Mimi kazi yangu kuelimisha, nikusaidie, kwa kuwa Yesu ametufundisha tupende watu, tuambie watu ukweli, tusinyamaze. Sawa? Hii hapa msomi wenu anatusaidia kujibu maswala haya. Anauliza jini, yaani ibilisi ni jini au ni malaika? Ameuliza swali mwenyewe msomi wenu. Hiki hapa kitabu kinaitwa nini? Asili ya Majini na Vituko Vyao na Namna ya Kujilinda Dhidi Yao. Hiki hapa. Ibilisi ni jini au ni malaika? Jibu ni jini anayetoka katika jamii ya kijini. Yaani wewe ibilisi ndio jini anayetoka katika jamii ya kijini, aliyokuwa mkuu wa majini. Ni baba wa majini yote. Ndio ibilisi, baba wa majini yote. Si unajua yeye alipofukuzwa akashuka na wale malaika wote, sasa ndio hao sasa. Kadhalika Adam ni baba ya wanadamu wote. Haya, tumeshajibiwa. Kwa hivyo kitabu hiki Quran hiki ambao Waislamu wanasema ni cha Mwenyezi Mungu na ndio kiko safi akijatiwa mikono, my friend, Mungu wa kweli hawezi kuwa na kitabu akashirikiana na jini. Ukumbuke kule juu mbinguni shetani alifukuzwa, huyo malaika asi akaitwa shetani alifukuzwa kwa sababu ya kukataa ukweli. Kwa hivyo tena hawezi, kwanza yeye ni mpinzani wa neno la Mungu, na ndio unaona aliposilimu na kizazi chake akaingia katika Uislamu. Ndio unaona hata nyinyi Waislamu mnapinga sana wokovu, mnapinga kifo cha Yesu, mnapinga uimbaji, mnapinga uwana wa Yesu, mnapinga mpaka uungu wa Yesu, na hata mnapinga Wakristo. Sasa mjaanza na nyinyi, ilianza huko mbinguni. Na ndio unaona shetani hakuna wakati atakuwa Mkristo au jini hata siku moja. Lakini unaona mchawi leo tumeona katika kile kitabu kile, anaingia katika chumba cha siri, anasoma Qurani, jini au shetani yuaja, anatuma kwa mtu, wanafanya mambo yao, alafu wanafaidiana ni kitu gani watalipana huko. Hivi vitu kama hivyo. Kitabu hichi Qurani si kitabu cha Mungu, na si mimi nasema, waandishi wa Kiislamu wenyewe kwa ushahidi wanavyotupatia, si kitabu cha Mungu. Angalia kama kitabu cha Mungu kweli, hebu tuanze kuangalia. Katika mtaa mmoja nilienda nikatembea sehemu za Malindi. Kufika kule rafiki yangu akaniambia, bwana, kuna mchango hapa. Mchango wa nini? Tunataka tuite shehe mmoja afanye nini, apangue. Kuna jamaa mmoja hapa alikuwa ni mwizi, ametoa mabamba, yani mabati, nyumba ilikuwa ijengwa mpya ya room 12. Jamaa akashirikiana na wenzake kaenda kayatoa yote. Alipoulizwa akaruka, akasomewa kitu kinaitwa Al-Badir.
Aliposomewa kile kitu, ule jamaa kuamkia kesho yake alifura tu tumbo tumbo, mwisho alipasuka kafa hapo hapo. Sasa kabla hajakufa ndio ilibidi ule kijana akawa amekiri ni mimi, lakini ule shekhe akamwambia yule aliyeibiwa mabamba, kaambia it is too late, nilikupatia siku 3 uje ukubali na uombe msamaha, ulishindwa. Sasa wewe si tushasoma, kishasomwa ni basi. Sasa shekhe mwingine pia akatokea, yeye anaweza kupangua Albadiri hile, lakini hakuweza. Yeye ingalau kufanya, lakini kama amejitia kifua, amejipiga kifua ataweza. Alikuwa anataka aipangue kwa 100,000, na ile familia ni masikini. Hata walijaribu mchango, inafika saa 6 wamefikisha 40,000 tu kuanzia asubuhi mpaka saa 6. Na watu wengi hawezi changa, maana pia kitendo ule jamaa alifanya ni mwizi bwana. Ule jamaa akakuja akasomewa, jamaa alikufa bwana. Maana ule shekhe alitaka hizo pesa, na ilipofika jioni akasema yeye anasafiri anaenda Zanzibar. Ule kijana alikufa kwa kisomo cha Albadiri, na alitumia Qur'an na vitabu vingine. Wakataka majina yake matatu, wakafanya pale utaalamu mwingine hata sijaiona bwana. Sasa kweli Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya yake ya 13 hakusema mambo mengi, amesema usiue. Sasa kitabu ambacho kinatumika kuua mtu, wewe unaona cha Mwenyezi Mungu kweli? Hebu tuachane na hayo. Angalia tena. Sikiza habari hii. Kutaka kujua hichi kitabu sisi cha Mwenyezi Mungu. Rafiki yangu mmoja askari wa administration police ama askari wa huyu tunawaita nini AP. Huyu bwana alinipigia story wakati wa mashifta. Kaniambia alikuwa na kazi ngumu sana. Mashifta ilikuwa ni wale watu labda sasa ndio tugeuze labda ni Al-Shabaab, lakini kitambo wale walikuwa walipui mabomu. Kazi yao wanaweza kuingia kwenye kijiji wakaua watu, wakapora mali, ng'ombe, wakachukua vitu. Saa nyingine kama pia watachukua vitu hata waui mtu wote na wanaenda mashifta, ama wakatenda ujeuri hapo wakaenda zao. Na saa zingine pia walikuwa wanaenda wanaua hawa wanyama wa mwituni kama vile tembo, yani ndovu, wanang'oa pembe, vitu kama hivyo. Sasa huyu askari, huyu rafiki yangu anipigia story, ananiambia enzi hiyo kulikuwa ni tough sana. Yeye alikuwa asili yake ni Msomali lakini wa kutoka Kenya. Ananiambia hivi, akana naitwa lakini si vizuri hata nimtaje jina. Anasema hivi, walikuwa wanapata kazi ngumu, wanapigiwa simu washirikiana wale maaskari wa kulinda wanyama, Kenya Wildlife Service, waende mahali kuna mashifta wamevamia, wameua ndovu, wanang'oa pembe. Basi wanaenda wale wako juu ya helikopta kule, wanaambia hata ndio hao hapo, wanasonga karibu. Lakini hawa wenyewe wakiona wanaona tu kuna moshi, lakini hawaoni mtu hapo. Kwa sababu gani? Walikuwa wanasomewa kitu inaitwa falak. Sasa hiyo ni askari huyo, tena ni Muislamu na asili yake ni Msomali. Anasema walikuwa wanasomewa, yani wanafika pale wanaona giza. Wale wako juu wanaambia hata ndio hawa wamewakaribia, wanaenda wanazingira pale mahali, wameshirikiana maaskari administration police na hawa Kenya Wildlife Services au wakulinda wanyama, ma game rangers wako pale, lakini hawaoni kitu, wanaona dust. Toka wanashangaa, hata wanarudi hakuna kitu. Kwa sababu gani? Wale mashifta walikuwa wanasomea kitu kinaitwa falak. Na ukiangalia katika Quran kuna sura nzima imewekwa pale falak, ni sura ya 100. Iko wapi ile Quran ile wanaitumia sana? Hii hapa hii. Falak inaitwa Suratul Falak, ni ya 113. Ukitoka hapo kwa wale wasiosoma Qurani sana unafika sura ya mwisho Suratul Anas, yani ya 114. Sasa Suratul Anas, Falak hiyo pia hata ngajaribu kumuuliza huyo shekhe, ngamuuliza vipi basi kama hichi kitabu cha Mungu sasa mbona kinatumika hivyo? Ananiambia we, saa zingine ni noma, lakini pia ni kujilinda. Hata Waislamu wengi wanasema ni sura ya kujilinda. Sasa kama hii sura na vile mimi naangalia ni uchawi huo, na sio mimi niseme ni uchawi. Ukisoma Biblia hii, mimi ni msomi wa vitabu. Ukisoma Biblia sura hii ya Isaya 47 aya yake ya 9 na ya 10, Mwenyezi Mungu, na unajua Biblia ndio kitabu kiliotangulia. Ukisoma Qur'ani sura ya 29 aya 47, Biblia na Ukristo ndio vitu viliotangulia kabla ya Qur'an. Sasa kitabu kiliotangulia tena kimepulizwa pumzi ya uhai wa Mwenyezi Mungu, ambaye manabii waliongozwa na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Biblia inasema falaki ni uchawi. Sasa kama falaki ni uchawi na imewekwa hapa ni sura ya 113, Hii itakuwaje kitabu cha Mungu kweli? Waislamu kweli mnachezea watu akili na mmepotosha watu, hata Mungu awasamehe. Hebu tuangalie hapa kitabu hapa cha Isaya 40 na ngapi? Isaya 40 na nimesema 47 yake ya 9 na hadi ya 13. Tuangalie, je, Mwenyezi Mungu ameunganisha falaki na uchawi? Huyu ni Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, habahatishi. Inasema namna Isaya 47 aya yake ya 9 na ya 13. Sikiza habari hii. Inasema hivyo, lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja, kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi kikamilifu, uchawi wako utakapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno. Sikiza maneno hayo. Maana umeitumania ubaya wako, umesema hapana anionaye. Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. 11. Kwa sababu hiyo ubaya utakupata, wala hutajua kutopoa kwake, na msiba utakuangukia, utaweza kuondoka, na ukiwa utapata kwa ghafla usiojua, utakupata kwa ghafla usiojua. Simama sasa wewe na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. 13. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki. Nasikia? Wasimame hao wajuao falaki, watazamao nyota, watabiriao kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Haya, umeona wazi kabisa falaki kwa kitabu kiliotangulia, kitabu kiliopuliziwa pumzi ya wayo Mwenyezi Mungu, kitabu ambapo manabii na mitume wake waliongozwa na Roho Mtakatifu. Kiliotangulia kinasema falaki inaunganishwa na uchawi. Sasa Qurani vipi itakuwa kitabu cha Mungu jamani? Hiyo ni jambo la kushangaza. Haya, jambo lingine la kutilia shaka Waislamu ni ya kwamba Qurani hii kama ingekuwa ile kitabu cha Mungu, Muhammad kabla angekufa kingekuwa kimehifadhiwa ama angekusanya. Lakini unaona Muhammad hata anakufa Qurani haijakusanywa. Ni Abu Bakari na Omar na Zaid bin Thabit ndio wanashirikiana kuongea kwamba baada ya Waislamu kutoka kwa vita ambao walikuwa wamekufa wengi sana, na zama hizo za Mtume Waislamu wengi walikuwa wanahifadhi Qurani kwa kichwa au kwa kifua, Qurani nyingine kwa mabua ya mitende, nyingine kwa mawe membamba meupe. Kama umesoma historia ya Uislamu, ni mambo mazito nawaambia, lakini nawaambia kwa sababu mujue. Sasa Waislamu mara zama hizo walikuwa wanapigana sana na maadui wao, kama vile Waislamu nchi zao wanapenda vita sana. So Waislamu wengi walikufa. Hasa ndo wakatoa ushauri, wakasema bwana, hapa itabidi tufanye nini? Tukusanye Qurani, maana mtume alikufa kabla Qurani haijakusanywa. Hebu niambie, ingelikuwa ni neno la Mungu kweli, Muhammad hafe bila Qurani kukusanywa? Hebu angalia ama Biblia, unaambua Biblia, unaambua hata kabla ule nabii alikuwa anatumiwa na Mungu kunena, yeye tayari kakinena, hata yuko hai, maneno yake yanahifadhiwa. Ndio unasikia chuo cha nabii Isaya, chuo cha Danieli, chuo cha Musa, walikuwa wanahifadhi kwa mawe, kwa ngozi na hata kwa mifupa. Ushaona bwana? Ndio unasikia ilikuwa inaitwa gombo ama kwa Kiingereza scroll. Umeona? Hata wanasayansi wenyewe waliokuwa wanapinga, unaona, wanayepinga neno la Mungu. Ushaona? Hivi karibuni wengi wamefanya utafiti yao kule katika nchi za nchi ya Israel na nchi zingine, walienda wakafukua hata huko chini ya ardhi wakakutana na magombo wakilinganisha na Biblia, zote zinaoana. Na hata Muhammad mwenyewe anakiri hivyo. Ukiangalia kama katika sura Al-Maida, ukisoma mambo aya nyingi pale utaona Muhammad mwenyewe anakubali Torati iko sawa, ni sahihi, tena ni nuru, Injili iko pale, anaikiri. Sasa tena huku anasahau, kule amesema huku Iko sawa, kule anasema iliharibika. How? Kwanza acha nikusomee kipengele ambaye ujue ya kwamba Torati haikuharibiwa. Na kabla sijasoma hiyo, nikusomee, nikuletee hoja nzito ambayo kwa nini kama Qurani kwa kitabu cha Mungu, mbona ikusanywe wakati Muhammad ashafariki dunia? Mbona Muhammad mwenyewe hakutoa wazo Qurani ikusanywe? Kwa nini ni hawa maswahaba wake? Na hawakuwa mitume. Muhammad alikuwa mtume. Hawa walikuwa wanaambiwa tu wanafuata Muhammad. Muislamu tumia akili bwana. Acheni kuchezea watu akili. Chezeni wengine akili, si sisi. Sisi kazi yetu ni kusoma vitabu vyenu, kuweka vitu wazi. Wenye kuamini waamini kwa upendo, bila chuki, bila vita, bila matusi. Kama mtatukana nyinyi mnaruhusiwa kutukana. Maana Mungu matusi, hata Yesu mwenyewe alitukanwa bwana, ndio itakuwa sisi. Lakini kuntusi ama kutusi wale waadhiri wengine wa Kikristo, ndio mtazuia ukweli usisemwe. Wakati mnazuia ukweli, wasomi wenu wenyewe ndio wanaandika vitabu, na hata sasa kuna watu wanaandika vitabu. Si mnaona ni kama mnachezea mbuzi gitaa icheze. Angalia, Qurani inakusanywa wakati nani? Wakati Muhammad ashafariki dunia. Hebu tuangalie hapa. Je, Qurani hii imekusanywa? Hadithi hii hapa kutoka kwa Zaid ibn Thabit, huyo huyo ambaye alikuwa anashughulika na mambo ya kukusanya kusanya, amesema alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qurani ilikuwa haijakusanywa kwa chochote pamoja. Kitabu ambacho inaitwa Al-Itqan fi Ulum al-Quran, juzuu ya kwanza ukurasa wa 166. Ushahidi, Qurani inakusanywa. Haya, ukiendelea kusoma unakuta ya kwamba Qurani ile Muhammad aliteremshiwa nayo ni Qurani ya ukurasa ngapi? Yenye herufi 7. Sasa ndio tunauliza, hii yenu yenye herufi hizi zote mlitoa wapi Waislamu? Ai, yani Waislamu vitabu vyenu mtu akisoma ni makosa makosa, vituko vituko vituko. Qurani yenye ukurasa 7 yenye herufi 7. Sasa nakuulizeni, hii yenyu mmetoa wapi? Je, ni yenye kurasa 7? Hebu nikusomea hapa kwanza, kusomea hapa tuone. Imepokewa kutoka kwa Abdul ibn Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Jibril alimsomea Quran kwa njia moja mpaka mwishowe akaisoma kwa njia 7 tofauti. Sahih al-Bukhari hadithi nambari 4991. Hai, tunaangalia tena. Qurani iliteremshwa juu ya herufi 7. Al-Itqan fi Ulumini Quran juzuu ya kwanza ukurasa wa 134 chapa ya 1435 H 2012 AD Misri. Hai, Qurani gani ya herufi 7? Hii yenyu yenye herufi nyingi jamani, tafsiri mbalimbali mlitoa wapi? Za wakina Ahmadia, za kina Alfarsi, za kina Bariwani, za kina Ibn Kathiri, mmetoa wapi? Mnatulazimisha nayo tuiamini. Oh, sijui ndio haina shaka. Waislamu wacheni mbwembwe, Waislamu wacheni kusumbua watu. Nyinyi kama mmeridhika na mambo yenu huko huko, msitusumbue sisi, tuacheni na Yesu wetu, tutulie. Hivi karibuni yuaja, kulingana na ishara zinazotendeka ulimwenguni, vita, machafuko, njaa, hivi twende zetu mbinguni. Mtuache kabisa na Biblia yetu na Ukristo wetu. Nyinyi kaeni, kama mpenda dini yenu, mnaruhusiwa kikatiba. There is freedom of worshiping, there is freedom of believing according to your conscience. Yes, even God gave everybody freedom of choice. Na ndio maana akaweka ule mti wa uzima pale bustani ya Eden ukiongoza miti yote ya baraka. Na ndio hapo hapo akaweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya. When you read Genesis chapter number 2 from verse 16 to 17. So human being, you have been given freedom of choice. When you choose right, utapata blessing. If you choose wrong, unafanya nini? Unapata laana. Hata katika Yeremia 21:8 anasema, tazama naweka kwenu njia mbili, njia ya uzima na njia ya mauti. Sasa msitulazimishie vitu ambavyo hata haviingia akilini kabisa. Hebu angalieni Qurani hii ya harufu ngapi? 7. Hii yenu ambayo mnazo hii ni hipi? Alafu isitoshe ukichakura vitabu vya Kiislamu utakuta kuna Qurani sasa original ya pale Saudi Arabia, ambaye kitambo sasa sheria zimelegezwa. Kama mjui nyinyi wasomi wote dunia nzima, kuna Qurani original kule Saudi Arabia ya lugha ya Kiarabu original.
Ile ndio wanasema sasa ni original, na ile sasa kulingana na kitambo, sijui sahihi, mtu wote akitafsiri Qur'an mpaka iwekwe sahihi na mfalme wa Saudi Arabia ndiyo ikubalike. Lakini siku hizi naona ziko nyingi tu, na hizo hizo nyingi ndo wanatuambia ziko sahihi. My friend, use your brain. To use your brain is free, not money. So use your brain, my friend. Msidanganye watu. Qur'ani ya herufi 7. Hapo hapo katika Qur'ani, ukiangalia Qur'ani sura hii ya 6, Qur'ani sura ya 6 aya yake ya 7. Hebu tusome kitu hapa. Nataka niwaambie Waislamu muone kitu hapa. Qur'ani sura ya 6 aya yake ya 7. Sura ya 6 aya yake ya 7. Nataka nikusomea hapo usikie kitu. Qur'ani sura ya 6. Those who understanding English, this is Quran chapter 6 verse 7. It say in Kiswahili, inasema hivyo: na lau tungeliteremsha maandishi katika karatasi kama walivyotaka na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangelisema haya si chochote, si chochote ila ni uchawi dhahiri, kiini macho tu, iki ni maandishi. Sasa hii Qurani hii ni ya makaratasi. Nasikia vile ala mwingine wanasema kama wangeliteremsha kwa karatasi, alafu tena kama wangeligusa na mkono wangelisema ni uchawi. Niulizeni swali, mnaposoma Qur'an kule msikitini, hata katika mihadhara ama debate ama dawa, si mnafungua Qur'an na mikono na si ni ya karatasi? Kwa hivyo tunaambiwa ingesemekana ni uchawi. Kwa hivyo hii Qur'an yani kwa mujibu wa aya hii, ukifungua kwa mkono na ni ya karatasi, basi ni uchawi. Na ndio unaona hii Qur'an hii unaweza somea mtu akawa wazimu hata akafa. Mfano, kuna video hii nitakuonyesha kwa ufupi na pia nitakuonyesha jambo hili lasikitika, hata mimi sikuliunga mkono, wacha mimi, hata baadhi ya Waislamu na mashehe wote pia kuliunga mkono si jambo nzuri. Ule Sheikh Rashidi Njoki wa Tanzania, shekhe ambaye alikuwa anasaidia watu vizuri sana na taasisi ya kusaidia mayatima na kufanya mambo ambayo kweli ni muhimu kwa upande mwingine. Maana Yesu ukisoma kitabu cha Luka ile 14 aya yake ya 12 14, Yesu amesema tusaidie watu kama vile mayatima, masikini, vilema, viwete. Ni kazi ya Mungu ile. Lakini kuna baadhi ya wenzake yule shekhe hawakumuonea wema, wakaenda wakamsomea dua wakitumia Qur'an, afe agongwe na gari ama afe na ajali. Ai jamani, mwaka jana, mwaka wa 2025 tarehe 31 mwezi wa 8, kumsomea shekhe. Na ule shekhe kweli alijua, hata wale walikuwa wanaongoza dua hiyo, kuna vijana wako pale walikuwa wamepewa simu wakaficha, na pale kwa hakuruhusiwi mtu wote kuingia na simu. Lakini dua ile ilisomwa, wakachukua pale video hata wakamtumia. Shekhe aliongea maneno ya busara, akasema bwana, mambo haya hata pia ya kwenda ija ni nguzo mojawapo ya Mwenyezi Mungu, si yangu mimi. Kwa hivyo hata ukiniua mambo haya yataendelea. Na hata baada hapo anasema hata alipeleka huko chakula, lakini hivyo hivyo wakamsomea dua wakitumia Qur'an wakafa. Sasa nakuuliza, katika amri 10 za Mungu Kutoka 20:13 maneno yamesema pale mafupi tu, usiue. Sasa kama Qur'an inatumika kwa kuua mtu, wewe unaona neno la Mungu kweli? Angalia video hii tu kwa ufupi, angalia tu, sione maneno yangu. Hii ilitendeka katika nchi jirani na dada yetu Tanzania. Hebu angalia hichi kitabu, kweli Qur'an kinaweza kuwa cha Mungu kweli? Hebu nikusomea hapa sura ya 74 aya yake 24. Sikiza habari hizi. Jambo hilo lililotendeka Tanzania, hata mimi mwenyewe sikulipenda. Mimi mwenyewe si Muislamu, lakini pia mimi niliungana na wale Waislamu na wale mashekhe walichukia jambo hilo. Nikaangalia hata wengine wanasema hata huo ni uchawi. Sasa ndo nashangaa, walisoma dua wakitumia Qur'an, na huku mnasema Qur'an ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kinaua. Sasa shekhe alikosa nini? Afadhali wale walikuwa wanaiba mabamba, wengine wanafanya vitu wakisomewa, naweza kusema ni sawa kwa sababu wamefanya dhambi, inaweza kuingia akilini. Lakini shekhe akamefanya dhambi gani mpaka asomewe Qur'an hafe, dua kutumia Qur'an hafe? Hebu angalia Qur'ani 74:24 inasema, akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani. Si maneno yangu, msiseme ni mimi nimeandika Qur'an hii hapa. Ni maneno Muhammad alikuja nayo yaliyonukuliwa kwa wachawi wakubwa wa zamani.
Hii Korani. Na ndio unaona hata majini wamepewa sura nzima. Wapi katika Biblia majini wamepewa sura nzima? Haya, angalia vitu hivyo. Haya, mambo mengine ni kama haya tunaendelea kuyapata katika vitabu hivi, katika vitabu hivi vya Korani. Hebu kwanza nataka nidhibitishie sasa watu kwanza, maana naendelea tu kwa upande tu wa kuelimisha. Nataka nidhibitishie watu kwanza, Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hiki hapa. Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Nitakusomeeni Ufunuo, ni kitabu cha mwisho hichi. Ufunuo 19 aya yake ya 9, kukuthibitishia Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Inasema hivi: naye akaniambia, andika, heri walialikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia maneno haya. Nini? Maneno haya. Maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Ndio hii hapa Biblia. Hii hapa, hii hapa maneno ya Mungu. Aya. Wanayesema ya kwamba Muhammad anadai ya kwamba iliharibiwa. Sasa kama iliharibiwa, tunataka kujua kweli iliharibiwa hii Qur'an vile Muhammad anadai? Muhammad, oh, nadai kweli Qur'an iliharibiwa. Sasa ndio tunataka Biblia iliharibiwa. Hebu tuangalie hapa. Kwanza nikusomee Qur'ani tu vizuri hapa. Hapa vizuri, Qur'ani 53:36 inasema, au hakuambiwa yaliyomo katika vitabu vya Musa. Kwa sababu gani imeitwa vitabu vya Musa? Kwa sababu Musa ana vitabu vitano ndani ya Biblia. Ili nikukumbushe tu we msikilizaji na we mwanafunzi mzuri wa kunifuatilizia kwa makini, Musa ana vitabu vitano. Ya kwanza ni Mwanzo, ya pili Kutoka, ya tatu Walawi, ya nne Hesabu na ya tano ni Torati. Sasa Korani inatambua vitabu vya Musa. Alafu wanadai ya kwamba Korani, yani Biblia iliharibiwa. Hebu sikiza. Na namna hivi, hiyo ni Korani 29:47. Na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Koran, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Imagine. Yaani Koran inatambua nini? Inatambua Biblia, lakini hakuna aya siku moja utaipata ndani ya Biblia inatambua Korani. Kama iko, sijui kutanyesha mvua ya nzige ama kutokea msafara wa nyumbu ama ngamia wakitoka Maka wakienda Malindi ama wakitoka Somali wakienda Madina, na itakuwa eti Biblia itambue Quran? Never. Lakini Quran inatambua Biblia kwa sababu gani? Biblia ni kitabu cha Mungu. Tumeanza kuona kule nyuma nilipofafanua, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Tunasikia kuna vitabu vya Musa, Ezekiel, Isaya, kuna vitabu vya Daudi, kuna vitabu vya manabii wengine wengi tu, sina wakati wa kuwataja. Mkusanyiko wa vitabu. Biblia imetokana kwa neno biblo Kigiriki, na ni rekodi ya Mungu anayenena na watu na vizazi vyake vyote mpaka siku ya Kiyama. Hakuna kitabu kingine apart from the Bible. Haya, Biblia tuliwapa kitabu cha Biblia. Miongoni mwa washirikina wapo watakaoiamini na hawazikatai ishara zetu, sipo kwa makafiri. Qurani 20 na ngapi? 29:47. Haya, wale wanadai iliharibiwa. Kwanza Muhammad anajichongea mwenyewe katika Qurani 11:110 anasema Torati iliharibiwa haribiwa, na Waislamu wanapenda hivyo, lakini nilifafanua ile juzi katika sehemu ile ya pili nikaifafanua vizuri vile wanadai ili, na sehemu ya kwanza wanadai iliharibiwa. Muhammad ikiwa atakwambia hivyo Muislamu tu bila chuki, tumia akili yako mwenyewe. Katika Qur'an 15:9 Muhammad anasema pale, yani Allah Mungu wenu yeye ana uwezo wa kulinda kitabu chake mwenyewe. Sasa kama kweli Muhammad anasema Torati ilipeanwa mwanzo ni sahihi, lakini baadaye iliharibiwa, kwani Mungu anashindwa kulinda kitabu chake? Sasa sikiza, nimweke Muhammad wenu na nyinyi Waislamu sawa. Sikiza sasa, kitabu hiki cha Mhubiri 3:14 inasema, najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. Kwa hivyo haiwezi haribiwa, itadumu milele. Haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu. Nayo Mungu